Nam, barabara kabisa, mpenzi mteule wa makala ya Zilizala Viwanjani, hujambo na karibu katika makala leo. Natumai kwamba ubuheri wa afya. Nje kuna kijibaridi, lakini wajua kama ada, mimi hapa kazi yangu ni kupasha moto tu, kupasha moto kuhakikisha kwamba wewe umepata joto, joto la michezo. Hii leo tarehe 30, mwezi umeenda huu, Agosti, Jumatano hii, mwaka ni mwaka 2023. Nahodha si mwingine bali ni mie wako HJ, yani Hassan Juma. Naam, hii leo mdahalo tunabadili wimbi kidogo. Hii leo mdahalo tunaangazia timu ya amputee football, yani timu ya soka ya amputee. Mchezo huu ukoje? Shirikisho likoje? Ilikuwa lini? Ilikuwa ni kama siku 5 kama sijakosea. Wiki jana, siku 5 zilizopita tuliangazia kikosi cha Kenya kikijiandaa kwa mashindano ya kufuzu michuano ile ya hadhi, michuano itakayoandaliwa jijini Accra nchini Ghana, michuano ya kufuzu kwa dimba le mashindano ya Olimpiki. Timu ya Kenya itakuwa inatuma kikosi cha wachezaji 14 kuelekea Accra, Ghana, na kikosi hicho kinaabiri ndege siku ya Jumamosi. Tulizungumza na wachezaji, tukatangamana nao, tukazungumza mawili matatu kuhusiana na maandalizi, mapungufu yako wapi, maandalizi yamekuwaje. Lakini hii leo tuna maafisa wao sasa, au sio? Kwa nini? Kwa sababu selection ilifanywaje, timu ikoje pia, na pia huku Kenya ikifungua udhia siku ya tarehe ngapi? Tarehe 5 dhidi ya wana Rwanda. Je, matumaini yapo ama kidogo wana kiwewe? Studioni leo mpenzi mtazamaji, naye Dismas Kuyii ambaye ni katibu wa mipango wa shirikisho la Kenya Amputee Football. Kwa namuuliza huyu Dismas Kuyii, ni rafiki yangu namjua wa miaka mingi, kwa namuuliza jina, sikuwa najua jina lake la pili bwana. Ndio tunamuuliza Dismas. Dismas vipi? Dismas. Haya, Kuyii. Bro, hivi Kuyii ni Mkenya ama ni Mganda? Huyu Kuyii huyu atatupeana kwa ni Accra. Unaweza kuwa ni Mrwanda yeye.
Kwa hii ni Mkenya kutoka Bungoma. Yeah.
Mambo yakoje bro?
Niko salama, mambo iko chonjo, timu iko chonjo, tuko tayari kwa mapambano.
Timu ikoje? Mko tayari kwa mapambano?
Yes.
Mmeenda vita.
Tumeenda michezo, sio vita. Yeah.
Vita kutetea hadhi ya Kenya bwana.
Tumeenda kutetea bendera ya Kenya.
Bendera ya Kenya.
Yeah.
Mbona mnaonekana kama kuna uoga uoga hivi?
Sisi hatuna uoga, kwa nini tuwe na uoga?
Bro, yani bro mimi katika studio hapa, yani kama kuna uoga uoga tu.
Sisi hatuna uoga, tuko sawa na tuko imara.
Angalia.
Yes.
Stanley Mukoyani, katibu mkuu wa shirikisho la Kenya Amputee Football nchini.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Bro, mko kundi moja, kundi la cha Angola, Misri, Rwanda.
Yes. Ndivyo. Ndio.
Moto utawaka hapo.
Ngoma ipo.
Ngoma ipo, na pia kazi ipo hapo.
Ngoma ipo. Ya, kazi ipo, lakini vile vile tumejiandaa. Ya, hao wana Angola kwanza ndio tunawahitaji, manake wao ndio walichukua World Cup kule Turkey last year, na Egypt tuliwapiga, Egypt tuliwapiga Tanzania AFCON.
Bro, angalia bro. Angola ameonja asali.
Yeah. Yeah.
Ameonja asali.
Ndivyo.
Unaona?
Yeah.
Ashaanza kusikia utamu tayari. Tamu hii, tamu, ameonja tamu.
Kweli
Ataachilia kweli? Mko kundi moja hapa, naangalia mko kundi moja na Angola.
tutapambana nao. Yeah. Wanapigika wale. Ya, wanapigika. Hii sio safari ya kwanza sisi tuwacheza nao. Tumecheza nao tukawapiga African Cup of Nation. Hao Egypt tumecheza nao tukawapiga. Rwanda tumecheza nao CECAFA tukawapiga. So hiyo kikundi Kenya, huo ni mswaki kwetu. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, wajua kila mambo ngozi huvuta upande wake. Unaona sasa Mwenye Dismas anasema bro. Yaani sisi tunaenda tu kuchukua title tu yani, hata hakuna upinzani. Stanley katibu mkuu anasema ni mswaki. Kila mambo ngozi Huvuta upande wake. Hii leo mpenzi mtazamaji, tunaangazia amputee football. Mambo yako yakoje huku akijiandaa kwa mashindano ambayo yatang'oa nanga rasmi tarehe 5 mwezi ujao, mwezi wa Septemba. Yaani kwa Kenya wanafungua udhia tarehe 5, lakini mashindano yenyewe yanang'oa nanga rasmi tarehe 3 ni Accra, Ghana. Kwa hivyo tutazungumza kwa kina kuhusiana na hayo, na pia serikali wamefadhili timu ama jamaa wamekuja na mkebe ombaomba tu, serikali labda hajafadhili. Tutazungumza mengi kuhusiana na hayo yote, lakini kwanza kabla ya ada tupate kimbwanga cha siku.